Wanataka mambo, tunataka tuone mfululizo wa mambo yakiendelea. So tusimame tumlete anayefunganisha hii ndoa, Bishop James Mwita. Karibu mtumishi wa Mungu. Ni nafasi yako kukaribisha katika madhabahu haya ufanye yale yanatakikana. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe nyote. Amen. Tunaweza keti wapendwa. Ni siku ya furaha ambayo Mungu wetu ameifanya, ya kwamba mbele za Mungu na mbele wako hapa tunaweza kukusanyika pamoja kushuhudia harusi hii takatifu ambayo Mungu wetu ameiandaa. Nataka kuchukua nafasi hii kuweza kushukuru Bishop kwa sababu ya kunipa heshima kuweza kuja na kuunganisha ndoa hii kwa niaba yake, maana watumishi tuko wengi, lakini aliona kipindi hiki kwamba ni vyema mimi nije nikafanya kwa niaba yake. Na Bishop anaposema tunakimbia, hatubishi wala hatuongei. Aliponiambia juzi usiku, nisema tu yes sir, Bwana Yesu asifiwe. Sisi hatukatai, lakini kuna wengine baadhi yetu washirika wakitumwa wanauliza maswali mengi. Ningeomba nanyi pia muweze kuwa askari, maana askari yeye anasemanga tu afande, yes sir. Hayo ni maneno mawili anapoambiwa na mkubwa wake. Si ndivyo mnafanyanga huko? Mnabisha kweli? Hata kama ni kazi ngumu, yes sir. Yes sir. Hiyo tu. Na kanisa lingekuwa hivyo, tungekuwa na mambo mazuri. Basi ningependa, nami si mtu wa kufanya mambo mengi. Mimi si mtu wa mambo mengi sana, maana mengi tunaongea tukiwa kule. Lakini kila mahali na kila sherehe na mambo yake. Hii mambo yake tofauti na sherehe zingine. Basi ningependa bila kupoteza muda mwingi, naona huku kumefungwa na kamera. Sijui watasimama wapi hawa wapendwa, maana naona kamera zimefunga jukwaa. Mbele yangu hapa. Oh, hapa panatosha. Uko mobile, is okay. Basi ningeomba tu kwa heshima niweze kuomba wapendwa hawa wasimamizi waweze kuwasindikiza maharusi wasogee karibu ili tuweze kuendelea, maana tunataka tufanye kwa haraka. Huwa sivutani sana mimi harusi yangu nikiifunganisha inachukua muda mfupi sana, mfupi sana. Na hao watu wanapendeza, wanapendeza sana, hata nguo zao hizi zinapendeza, na ndivyo itakavyopendeza siku ile ya mwisho Yesu atakaporejea kuchukua bibi harusi ambayo ni sisi. Siku hata wanaume watakuwa bibi harusi. Sasa itapendeza sana. Basi wapendwa hawa wamekuja mbele hapa, na ningependa nitekeleze wajibu wangu ambao nimeambiwa kuutekeleza. Na yangu ni mambo mafupi tu. Tunaweza kusogea tu karibu, sogea tu karibu hapa. Lakini sio hujapeana bado, utasimama tu hivyo. Wakati ukifika, ukipeana sasa nitamwambia ashike mkono, sio baada ya kuwa amekabidhiwa. Lakini kwa sasa bado, wakati nataka tu niulize maswali machache na pia kuweza kuwafahamisha wapendwa hawa. Najua kwamba harusi hii imeshatangazwa mara tatu, imeshatangazwa tayari, na najua ya kwamba labda watu walienda wakasema, lakini wapendwa, Mungu akawa ameamua ya kwamba hawa wataoana. Na Mungu akishaamua basi nadhani hakuna atakaye pinga. Basi ningependa niongee na sisi sote, ningependa niongee na sisi sote.
Mambo haya. Wapenzi, tumekutana hapa pamoja mbele ya uso wa Mungu na mbele ya kusanyiko hili kuunganisha pamoja mwanamume huyu na mwanamke huyu katika harusi takatifu ambayo ni hali ya kuheshimiwa iliyoanzishwa na Mungu, ikituonyesha siri ya muungano baina ya Kristo na kanisa lake, uliothibitishwa na uwepo wake wa rehema katika karamu ya harusi katika Kana ya Galilaya, na imewekwa na mitume kama ya kuonyesha muungano wa siri baina ya Kristo na kanisa lake. Kwa sababu hiyo, si vizuri mtu yeyote aingie hali hii haraka au bila kufikiria vizuri, lakini kwa uangalifu na kwa kumwogopa Mungu. Katika hali hii takatifu, watu hao wawili waliopo hapa wamekuja waunganishwe. Kama mtu yeyote angeonyesha sababu ya haki yoyote ambayo ingefanya wasiunganishwe pamoja kisheria, na aseme sasa au anyamaze milele. Basi kama kuna mtu ana jambo, nauliza umati huu sasa, kama kuna mtu ana jambo la kusema wasiunganishwe, aseme sasa hivi. Aseme sasa hivi. Naona hamna, lakini naona sisi wote ni werevu. Maana ungesema una sababu ungelipa gharama hii, maana wamegharamika tayari, alafu tusimamishe, ungelipa gharama. Naona sasa hamna mtu. Tushangilie Mungu maana hamna mtu. Hakuna naye mdai Emmanuel wala hakuna naye mdai Penina. Kwa hivyo tuna sasa haki ya kusonga mbele na kufanya yale ambayo ni ya muhimu. Na sasa nyinyi ambao nyinyi maharusi, ningependa niwageukie niwaulize mambo maswali haya kama vile mtakavyojibu siku ile ya hukumu, wakati wa siri zote za mioyo ya watu zitakapofunuliwa. Nauliza kutoka kwenu kama yeyote wenu anajua sababu inayoweza kuwafanya msiunganishwe pamoja kisheria katika harusi takatifu, aseme sasa na ajue na ujue kwa hakika nia nyingine isipokuwa ile inayokubaliwa na sheria ya Mungu hawakuunganishwa pamoja na Mungu, na hata hivyo harusi yao si halali. Kuna mtu ana neno? Wewe una neno Emmanuel? Una neno lolote la kusema? Wacha tuahirishe mambo haya, nimegundua kuna mambo mengine ambayo sikuwa nimeyajua. Sema kwa sauti.
Hapana.
Anasema hana neno. Kwa hivyo kwa njia nyingine ni kwamba amekubali tuendelee. Na sikusikia watu wakishangilia. Nafikiri familia ya Penina wangefurahi, maana sasa kijana amekubali binti mbele yao. Anasema yeye hana sababu. Labda Penina ana jambo. Hatujui. Penina ana jambo.
No. Hamna.
Anasema hamna. Anasema hamna jambo. Basi hamna jambo. Maswali kwa narudi kwa ndugu yetu Emmanuel Sensera Kirario. Utampokea mwanamke huyu awe mke wako wa halali wa ndoa, kuishi pamoja naye kulingana na sheria ya Mungu katika ndoa takatifu? Utampenda, utamfariji, utamstahi na utamtunza wakati wa ugonjwa na wakati wa afya, ili wakati wa afya na kuacha wengine wote na kukaa naye peke yake maadamu mnaishi nyote wawili.
Ndio.
Naona huyu jamaa ni kama au furaha imezidi. Unajua ukiwa na furaha nyingi unaweza ukashindwa kuongea. Labda furaha ni nyingi sana au mic yake labda iko chini. Nataka uongee watu wasikie bwana, wapige makofi. Anasema amekubali.
Ndio.
Amekubali. Sasa nageuka kwa Penina. Penina.
Kwa Penina Nyababwe Thomas, utampokea mwanaume huyu kuwa mume wako wa halali, kuishi pamoja naye kulingana na sheria ya Mungu katika ndoa takatifu. Utampenda, utamfariji, utamstahi na kumtunza wakati wa ugonjwa na wakati wa afya, na kuacha wengine wote na kukaa naye peke yake tu, maadamu mnaishi nyote wawili.
Ndio.
Ehe, amesema ndio. Amesema ndio. Basi kwa sababu wamekubali wote, kwa sababu wote wamekubali, nataka sasa niombe yule mzazi ambaye atampeana Penina kwa Emmanuel ili tuendelee na shughuli ya siku ya leo. Yule ambaye atampeana Penina. Mnaweza kuja hata na mama, mnaweza kuja hata na mama. Kuja na mama. Huyu ni wenu nyote. Peana nyote. Msipeane mmoja. Shika mkono wake wa kuume. Shika mkono wake wa kuume. Mako, si usaidie yeye kushika hii maua, maana huko mkono sasa unataka kufanya kazi. Huu mkono sasa unataka kufanya shughuli. Sasa shike mkono, soge karibu, sogea mwana, wewe mboraje? Maana Adamu rora ni anasuka tena ora kasuka tena. Wakakutana. Sasa wewe bwana sogea ili mkutane. Hujafurahi bwana. Haya, sasa ningependa basi mshike mkono huu, ule mkono au mnataka mpe mikono yote miwili? Ni sawa tu. Wote kura. Wote kura. Napiga wote kunywe wote wote. Kwa hivyo amekabidhiwa sasa na wazazi. Naona wanatamka, lakini wametamka amani, lakini wataongea baadaye. Watapata nafasi ya kuongea. Kwa hivyo nawashukuru sana wazazi kwa kulea Penina. Kwa kulea Penina kwa sababu ya huyu mume. Asante sana. Haya, naona binti sasa ana furaha. Sasa hawa wazazi wamefanya kazi nzuri. Walipewa Penina na Mungu wamtunze, baadaye wamrudishe kwa mwenyewe. Sasa wamepeana kwa mwenyewe. Sasa mbona? Sasa umepewa, usifanywe kama Yakobo. Sijui kama ni yeye, usifanywe kama Yakobo. Kanyora no wonde bakwayo. Tamaha. Nora newe. Na kama ni yeye. Sasa toa basi, toa kabisa. Toa ndio utaona vizuri kama ni yeye. Ni yeye. Aya, anasema ni yeye, basi sema ni yeye, maana hajapewa mwingine, piga makofi. Maana urabenagiri ubukwe ni webena hayo. Na gabriga ni we. Amesema oh, ni hapa ni mjini na mimi nazungumza Kikuyu. Basi amesema ni yeye. Sasa nataka tufanye mambo haya. Sasa mkiwa mnaangaliana hivyo, angaliana. Kama mna maana nyumba, mtakuwa mnaangaliana pale hata ndani ya nyumba au mtakuwa unampa Mungu na anakuwa angalia yeye vizuri. Leo ndio umepewa nafasi umwangalie vizuri. Nafasi ya kipekee. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka wewe na Emmanuel utasema majina yako. Utasema majina yako. Mimi
Mimi Emmanuel Sensera Kirage
na kutwaa wewe
nakutwaa wewe Penina Nyababwe Thomas
kuwa mke wangu wa ndoa,
kuwa mke wangu wa ndoa,
niwe nawe tangu leo hii
niwe nawe tangu leo hii hata milele, katika mema, katika mabaya, katika utajiri, katika umaskini, wakati wa ugonjwa, wakati wa afya.
hata milele, katika mema na katika mabaya, katika utajiri na katika umasikini, wakati wa ugonjwa na wakati wa afya, Nikupende na kukutunza mpaka kifo kitakapotutenganisha.
Nikupende, nikutunze mpaka kifo kitakapotutenganisha.
Kwa amri takatifu ya Mungu,
Kwa amri takatifu ya Mungu,
Kwa hivyo nakupa yamini yangu.
Kwa hivyo nakupa yamini yangu.
Asante. Tushangilie jamani. Na nyinyi wamama, unajua bila wamama harusi haiwezi kunoga. Unajua wanaume hawajui kufanya harusi inoge, ni wamama ndio wanaifanya inanoga. Basi wamama msinyamaze, sisi wanaume hatujui, nyinyi ndio mnajua. Sasa harusi ya wenyewe ipambwe kwa vigelegele. Bwana Yesu asifiwe. Basi ipambe. Aya. Sasa ni zamu ya Penina naye aweze kusema. Sema mimi Penina Nyababwe Thomas
Mimi Penina Nyababwe Thomas
na kutwaa wewe Emmanuel
nakutwaa wewe Emmanuel
Sensera
Sensera Kerari
Rai kuwa mme wangu wa ndoa, niwe nawe tangu leo hii hata milele, katika mema na katika mabaya, katika utajiri na katika umasikini, wakati wa ugonjwa na wakati wa afya, nikupende na kukutunza mpaka kifo kitakapotutenganisha, kwa amri takatifu ya Mungu, na kwa hivyo nakupa yamini yangu.
kuwa mume wangu wa ndoa, niwe nawe tangu leo hii hata milele, katika mema na katika mabaya, katika utajiri, katika umaskini, wakati wa ugonjwa na wakati wa afya, nikupende na kukutunza mpaka kifo kitakapotutenganisha, kwa amri na kwa hivyo nakupa yamini yangu.
Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen. Sasa wapendwa ambao mmekuja hapa, nataka tufanye kitu sasa ambacho kitakuwa mkumbusho. Kitakuwa nini? Mkumbusho. Sasa ningependa, sijui kama kuna kitu kile ambacho kitu kinakukumbusha. Oh, kinakuja na ndege au kinakuja kwa mguu? Ni kwa ndege? Oh, oh. Najua naona kandege kanaletanga hii kitu sasa kwa style nyingine nzuri sana. Leo kandege akapo. Oh, kandege kana mtoto. Oh, ni mtoto. Mtoto amepewa heshima. Sawa. Haya, naona mtoto anakuja. Na naona pale ina metameta na inamulika.
Here I am in your presence. It may be hard for me to see, hard for me to understand, but I trust in your ways.
Sasa
I quit with all the stress, I quit with all the worry,
naona tayari binti ameshawasili akiwa na pete.
the sleepless night.
Ningependa sasa nimuombe Emmanuel achukue ile ambayo ni ya Penina.
I don't trust in your
Emmanuel, chukua ya Penina.
What I say
Sijui iko wapi?
is my day.
Ehe.
Something big is
Sasa mkono si unajua ni upi? Si haya, hebu shika mkono ule ambao unawekwa pete tuone kama unaujua.
I believe I am next in line, next in line for a miracle.
Si hata shuleni unasoma cha pete bwana. Hata kama hukufanyiwa premarital counseling si unajua cha pete. Haya. Sasa nataka kusema mambo haya. Rudia maneno haya. Nakupa pete hii. Inua. Inua tu. Ukimaliza alafu tukisema unaweka. Nakupa pete hii kama ishara ya ukumbusho kwamba nimekupokea uwe mke wangu
Nakupa pete hii kama ishara ya ukumbusho kwamba nimekupokea uwe mke wangu wa ndoa halali.
wa ndoa halali. Hakuna makofi. Haleluya. Haleluya. Haya. Basi. Ningependa pia tugeukie Penina naye pia afanye yale ambayo anatakiwa pia naye afanye. Haya. Haya, inua ili watu washuhudie. Maana wengine hawaoni vizuri. Sasa nataka Penina useme mambo haya. Nakupa pete hii Kama ishara ya ukumbusho
kama ishara ya ukumbusho
kwamba nimekupokea uwe mme wangu wa ndoa halali.
kwamba nimekupokea uwe mume wangu wa ndoa halali.
Haya, tushangilie wapendwa. Hapo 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 hapo. Amen. Amen. Sasa wapendwa, pete hizi zitawakumbusha nyote wawili nadhiri mlizoweka siku hii leo, mmoja kwa mwenzake, na ishara ya upendo mlio nao kila mmoja wenu. Hiyo ni ishara ya ukumbusho. Shika mkono basi sasa. Si sasa tayari umeweka pete. Umeweka pete tayari. Sasa hakuna njia. Ukishaweka pete mambo kwisha. Kwisha. Haya, asante. Asante. Haya, sasa tayari hao watu wameunganishwa. Sasa tunapiga hatua nyingine. Sawa. Sasa ukisha sawa. Kwa sababu Emmanuel Chacha, no, Emmanuel Sensera, sorry. Kwa sababu Emmanuel Sensera Kerario na Nyababwe Penina Thomas wamekubali kuunganishwa pamoja katika ndoa takatifu mbele ya Mungu na mkutano huu, basi kwa mamlaka niliyopewa kama mhuduma wa Injili na Mungu na serikali ya Kenya, leo nawatangaza kama mume na mke katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Asante sana wapendwa, nawapongeza maana mumeunganishwa sasa, hakuna njia sasa, nyinyi ni mume na mke kuanzia saa hii. Sasa mmekuwa mume na mke, sasa mmefungwa, Mmefungwa sasa, kuna kuangalia kando. Basi ningependa Bwana awabariki na awalinde. Bwana aangaze uso wake kwenu na warehemu. Bwana awainulie uso wake na awape amani. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Basi ningependa hawa wapendwa waweze kupiga magoti tuwaombee.
Familia yao Baba ikanawiri, wawe na watoto, wawe Baba na vitu vyote wanavyovihitaji. Baba waangazie, ukawatazame Baba, inuke na Baba wakaonekane wakikua, kwa sababu wale wote walitembea na wewe Baba uliwainua. Kwa hivyo ninawabariki katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Baba Mungu, katika jina la Yesu tunalishukuru na kulihudumia na kulitukuza jina lako kwa muda huu, kama vile ambavyo imekupendeza Mungu kitendo hiki ambacho tunakishuhudia hapa kimenenwa katika maandiko ya kwamba itakuja ifike siku na wakati kutakuwepo na harusi kuu itakayofanyika kati ya Yesu Kristo na kanisa. Haya ambayo yanafanyika sasa ni mfano wa hilo, na tunakushukuru kwa sababu watoto wetu Penina pamoja na Emmanuel wamekuwa waaminifu katika imani, wametukusanya mahali hapa kulishuhudia jambo hili. Ninaomba usimame nao ukawabariki, ukawape nguvu wakiwa sasa wametangazwa rasmi kuwa mwanaume na mwanamke, mume na mke. Naomba Mungu kamsaidie huyu mwanaume akawe na nguvu katika ndoa hii, ukamsaidie pia na huyu mwanamke akawe na nguvu katika ndoa hii. Na kama maandiko yanavyoagiza ni kwamba yeyote yule asije akawatenganisha, kila kitu peke yake ndicho kimepewa nafasi. Kwa sababu hiyo ukawape nguvu ya kuyashinda majaribu yatakayosimama kinyume na ndoa yao.
Baba, kama walivyoomba watumishi wengine, nao mkawabariki wakapate watoto na wakaweze kubarikiwa na watoto tena wote wa kike na wa kiume, na nyumba hii ikawe na nguvu. Katika jina la Kristo Yesu Mwokozi nimeomba na kushukuru.
Amen. Amen. Asante, ningependa sasa msimame ili muelekee pale ambapo mtaketi ili muweke sahihi cheti chenu. Tunageukaje? Haya, geuka hivyo. Geuka hivyo basi. Haya. Wapi meza? Meza iko wapi? Sasa wanaweka sahihi. Bwana harusi anaweka sahihi yake. Anaweka sahihi yake. Na pia bibi harusi naye anaweka yake pia. Weka sahihi. Hii ingine. Haya, hii ni kopi ya pili. Haya, wasimamizi wao nao pia wanaweka za kwao. Sasa wakabidhi cheti chao cha ndoa, cheti chao cha ndoa. Na sisi kazi yetu ni kufunganisha. Sisi hatuvunji ndoa, kazi yetu ni kufunga. Tukifunga hiyo ni permanent. Msumari inchi 6 totore, mnasikia? Tumeweka inchi ngapi? 6. Hakuna tena usifikirie mawazo mengine. Basi na wakabidhi cheti chenu, pokeeni nyote. Haya, tuwashangilie. Tuwashangilie. Tuwashangilie vizuri jamani, wako na cheti. Sasa kinaonekana kikubwa, sijui kitawekwa aje. Na mara nyingi sijui kama tunaharibu cheti, mara nyingi tunakikunja kunja kinaharibika. Tukunje. Msimamizi ndiye anatuambia sasa, tusaidie. Hatutakunja, kwa hivyo atajua vile atatunza baadaye, sivyo? Sawa sawa basi. Nimewakabidhi. Ningependa wageuziwe sasa, watageuka. Kanisa ni upande gani ndio huwa linakaa? Naona kuna wengine hapa. Sasa mtageuka muangalie upande huu, mgeuke muangalie upande, mgeuke upande, alafu niwatangaze. Sasa meza hii itolewe. Wacha niwasaidie kutoa meza. Mali ayube ne mali hotel mahali pale. Alafu mgeuke muangalie maana kanisa nataka kuwatangaza kwa kanisa. You can now turn. Geuke muangalie huko. Geuke muangalie huko waone. Haya, geuka pia muangalie huko. Geuka pia muangalie huko. Geuka, wanaangalia, wanaonyesha pete. Wanaonyesha pete. Haya, kugeuka. Haya, angalia upande huu pia waone. Sawa sawa. Sasa mabibi na mabwana tuliokusanyika hapa, nina furaha kuwajulisha Bwana Nabii Emmanuel Sensera Kirario. Amen. Asante na Mungu wetu awabariki sana. Mnaweza keti tufanye mengine. Mnaweza keti tufanye mengine. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana.
Sasa tuna bibi na bwana, watawaambia baadaye au labda wanajua. Basi ningependa tufungue Biblia zetu kile kitabu cha Mwanzo. Mwanzo, nataka nisome Mwanzo sura ya pili. Mwanzo sura ya pili. Labda nitaongea mambo machache. Haya, mstari wa 18. Sema Bwana Mungu akasema, si vyema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Bwana Mungu akamfanyia usingizi katika, sorry, Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone awaiteje kila kiumbe hai. Jina alilokiita Adamu lilikuwa ndilo jina lake. Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni, lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatwaa ubavu wake mmoja akafunika nyama mahali pake. Na ule ubavu alioutwaa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke akamleta kwa Adamu. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanamume. Hebu niombe. Mungu Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru mchana wa leo, maana umetupa nafasi hii ya kipekee Bwana. Tumesoma neno lako Mungu, vile ulivyomuumba Adamu na ukaona kwamba si vyema awe peke yake, ukamuumba Hawa. Na Mungu, Hawa alipoumbwa, Adamu alipomwona alifurahi na akamsifu na kusema, huu ni mfupa katika mifupa yangu, ni nyama katika nyama yangu. Nasi pia binadamu tunaoishi leo, naomba ya kwamba iwe hivyo kwetu sisi, tuweze kusemeana mambo mazuri ya kutiana moyo na kufarijiana na kuinuana. Ninakushukuru Mungu maana utafanya hivyo, ni kwa jina la Yesu Kristo aliye Mwokozi wetu tumeomba. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi nasema kwamba Hawa akakaa katika hali ya upweke. Kwa hivyo mtu akiwa hajaoa, mwanamume kama hajaoa huwa katika hali ya upweke. Lakini simaanishi kwamba yule ambaye hajaoa hajakamilika. Hata kama haujaoa na umeamua kukaa hivyo, bado wewe ni mtu uliyekamilika. Kama wewe ni mtu wa kike hujaolewa, bado umekamilika. Na wale ambao hatukupewa neema hiyo ya kukaa bila mke au mume, inakuwa vizuri wakati unaoa. Kwa hivyo Adamu akawa katika hali ya upweke, akakosa mtu wa kuongea naye, akakosa mtu wa kumsaidia. Na Mungu kwa mipango yake mwenyewe, ya hekima yake mwenyewe na maarifa yake, akaona ni vizuri amuumbe Hawa. Kwa hivyo akamuumba mwanamke. Hakuumba wanawake, aliumba mwanamke. Kwa hivyo unapokuwa umefanya ndoa ya harusi ya Kikristo, umefanya ndoa ya mke mmoja. Na unapoenda kinyume na hiyo, umeenda kinyume na makusudi ya Mungu, maana umeoa kanisani. Kwa hivyo mliooa kanisani, hata sheria ya serikali inatambua ya kwamba ndoa ya kanisani ni ndoa ya mtu mmoja, mume na mke mmoja, si wawili watatu. Unaweza ukashtakiwa kwa kuoa wa pili kama umeoa kanisani ukafunga ndoa kanisani. Unaweza ukashtakiwa. Kwa hivyo ndoa hii ambayo tunaifunga leo Ni ya mume na mke. Sasa nataka niseme mambo ambayo tutakiwa tuyafanye kama watu waliofanya ndoa kanisani ni mambo machache nataka kuyazungumza. Jambo la kwanza ni commitment. Bwana Yesu asifiwe. Commitment. Lazima kila mmoja ajitoe kwa mwenzake, amhakikishie mwenzake ya kwamba anampenda. Commitment. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu mpaka orokiga na hanchiro uhayura. Na pia hata watu walio katika ndoa, endelea kuambia mke wako ya kwamba unampenda vile ambavyo Adamu alivyomsifu Hawa alipomuona. Endelea kumwambia. Unajua hao wamama ambao wako hapa wakiona miaka inaendelea kukua wanakuwa na wasiwasi. Ushakalenta. Tewara mutebe ni kwa mpaka sasa kila Adamu agambire. Mwambie nakupenda ili asiwe na shaka. Mwambie nakupenda. Endelea kuwa committed katika ndoa yako. Na commitment inakuja kwa maneno. Mwambie nakupenda, wewe umeshinda wote, kama alivyomsifu mke wake yule mwandishi wa kitabu kile cha Mithali 31 kwamba binti za watu wamefanya mambo mengi mazuri, lakini wewe umewapita wote. Hawa watu wanapenda kusifiwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Tuwasifu wake zetu. Tubatoni. Romo tebega n'umuyure. Kudara arabani anakuwa na tumaini. Unapomwambia wewe ni mzuri, wewe ni mrembo, anakuwa na tumaini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuwahakikishie commitment ya kumwambia nakupenda, wewe ni wangu siku zote, wewe ni mzuri kuliko wote. Wewe unawaambia kwamba mura, unajua this is the best. Maana abantu no bagukibara abantu bekekuru bari bagukibara batarago. They are billions. Lakini uliona mmo? So that is your best. Eh? That is your best. Ikulekera gambiga winenere. Winenere. Maana bale wabaru winenere. Maana yake umechukua the best. Walikuwepo wengi lakini ukamwona huyu. Na akuwe hivyo siku zako zote. Na bana bosto hano. Ura watetere kagera wa mutetere. Ne waringi umuye gukira pons hano wage kumaha buru na bomosi na mbere na nyuma ne wawarochi. Na kagera wa muruchi kenda kumaha kawe endelea kumuona vile ulivyomuona ile siku uliyomuona ya kwanza, hata ukakosa kulala usingizi. Endelea kumpenda vile ulivyomuona. Bwana Yesu asifiwe. Commitment. Commitment moja kwa mwingine. Commitment ni kwamba unajitolea kwa njia zote. Unajitolea kwa njia zote. You have time with your spouse. Kuwa na muda na mke wako. Kuwa na muda naye. Kuwa muda na mume wako. Wanaume kuwa mnarudi nyumbani. Kama mnalinga kama wasaji. Mwache taro sana. Mnapenda sana kutembea wanaume. Mnacheza puru mpaka saa 5 ya usiku na mke anangoja mume na mume haonekani. Tuache tabia hiyo, turudi nyumbani mapema. Wanaume, kama kuna watu wameharibika ni wanaume. Sasa buru gara makubutiko. Kare gara unaangalia simu na tati na simu mambo yasiyo ya maana. Na tati na simu kwa sitting room mke anangojea. Tukae, let's have time commitment. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe committed kwa spouses wetu. Tuiruhusu kila mmoja toka kwa mwenzake. Ujue kila kitu kina wakati wake. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Mungu akaumba usiku. Sio kama usiku unautumia kufanya mambo yako ambayo hayana faida kwa ndoa. Use the night properly. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mtanihurumia kama nimeenda sana. Lakini huyu alimuona akafurahi akasema sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu, ni nyama katika nyama yangu. Kwa hivyo huyo ni nyama yako. Wewe ni sehemu ya huyu. Penina, wewe ni sehemu ya huyu. Umoja. Nyinyi ni umoja. Nyinyi ni wawili lakini ni mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Maana mnaumba pamoja. Si mnaumba pamoja? You create together. So you are one. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo basi wapendwa, mfanye hivyo na ninyi pia mabinti hawa, unajua sisi tuliooa kitambo tunaweza kujisifu tuna wake.
Bana bonsi pasa ase igo. Hata mtoto motamanya kukulenda abagaka bwenyu. Unakuta mzee amekuja, mke anasema nilifikiri ulikula huko, alikula wapi? Yaani unasindikiza mke mume kwenda kula kule nje. Eti unafikiri ulikula huko. Ulikula, alikula wapi? Na bwana, nyinyi wanawake vijana lazima mjue kuwastahi waume zenu. Abantu kurugu bukimi chinsahangari ngabotaka hiyi. Mnapika ugali mpaka mtu anangojea mpaka anachoka. Pika ugali haraka, tamara tenyi chinkwi. Kusanini kuni ili wakati mume amekuja, ametembea, amechoka, ameingia, anapata chakula, anakula kwa wakati. Asianze kujiuliza maswali, ni mke gani huyu niliyemuoa? Tengeneza chakula kwa wakati wake ili mume akule akae hapo. Jenga mazingira ya kumunasa mume wako asitembee tembee. Bwana Yesu asifiwe. Jenga mazingira, maana mazingira lazima yajengwe. Kama hujajenga mazingira utaanza kulialia hapa na pale, lakini ukijenga mazingira, ukiwa committed, ujenge mazingira mazuri, akule vizuri, hata tembea. Unajua wanaume ni kama watoto. Wanaume ni, ngoja nikwambie mama, mwanamume ni kama mtoto, asiposhiba anatembea kwa jirani aone kama hawajala ili aweze kula. Hello. Bana bakake bono toka bana. Bana. Wamama si mnajua hii. Sisi ni kama watoto. Chakula yakora vitu kwa hoteli. Ubira ngore hivyo ntare kuyo jirani. Wiki na ndo sikubika nani bikira kwa bikere mpaka milioni ni kula. Sasa kwa nini ufanye mume wako aende kutafuta chakula na wewe una uwezo na mikono kama yule mwanamke mwingine? Kwa nini wewe upoteze mume wako sababu ya uzembe? Tuache uzembe. Bwana Yesu asifiwe. Tuache uzembe. Tuwe committed kwa ndoa zetu. Na tusisahau kutoleana sifa. Mtolee sifa nzuri yule mume wako na mke wako. Zungumza mambo mazuri. Mama usiwache na mama na maia. Bwana Yesu asifiwe. Zungumza naye maneno mazuri wapendwa. Twige gukora mang'ana maiya. Kano garato garagara hagache ndoa. Mazungumzo ndio atakayojenga na tuwe waaminifu katika ndoa. Tobe abahene kwa ndoa yetu. Unapokuwa umeoa, kuwa mwaminifu. Katika kumagamaga. Warabiga abantu bahwena ndagutebiga umanyiri bw'umusumu yako kukulibonegesa. Hiyo sio nimeongea lugha gani hiyo? Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni lugha gani nimeongea? Ukiona mua mzuri unaweza kufikiri ni mzuri, lakini ukikuta ukifungua ndani kumbe umeliwa. Wacha kuangalia uliopewa ndio bora zaidi. Wacha kuangalia wengine. Labda unajua wanawake wote ni wazuri. Wanawake wote ni wazuri. Ukimtunza wa kwako, mstahi vizuri, avae vizuri, apate sabuni, akule vizuri, atastawi. No kwa gombo. Unajua ukiona vyaelewa bwana vyaundwa. Sione kwamba mwingine ana mtu anafikiri kwamba alikuwa ameundwa. Takoro wao. Uriagotegei. Eno kwa gombo. Tengeneza wa kwako ili akupendeze. Bwana Yesu asifiwe. Tengeneza wa kwako ili ukimtengeneza. Unajua mume, unajua uchumba unachukua siku. Unachukua siku. Na vile ulichukua siku mlionana vizuri. Ulimcheki sawa sawa na akakucheki. Na mkakubaliana kwamba mambo ni poa. Sasa kama alikuwa poa basi. Mbona mambo yanabadilika baadaye? Alafu mpaka ukamuona mwenzako kama ukamuita majina ya wanyama, ukamuita mbwa. Ukamuita mtu mbwa. Mbwa. Mama mmoja akawa anatuambia kwamba ukiita mtu mbwa hata wewe ni mbwa, maana huwa mbwa. Kwa hivyo ukimuita mke mbwa, wewe pia ni mbwa. Maana mbwa huwa. Kwa kutuko mtu yesesi nyambu hapana. Inyambu hanya uko mtu yesesi hatu wembe. Tichimo maana wage kote tesesi. Wembe ni hakile kepo mke. Tuache mambo haya. Ndoa lazima ijengwe vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Tujenge ndoa zetu, tuwe waaminifu. Tuwe waaminifu katika ndoa. Kumaga maga bono. Kumaga maga kuno no kubebe gosokia bantu. Tuache mambo hayo. Biblia nataka nisome andiko lingine.
Nataka soma kitabu cha Waebrania sura ya 13 mstari wa 4. Waebrania sura ya 13 mstari wa 4. Biblia inasema nini? Inasema ndoa na iheshimiwe na watu wote na malazi yawe safi, kwa maana waasherati na wazinzi Mungu atawahukumia adhabu. Ndoa iheshimiwe. Wewe ambao umeoa, heshimu ndoa ya mwenzako. Heshimu ndoa ya mtu. Teku lazima simu mkungu mtu. Heshimu hiyo ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndoa iheshimiwe. Heshimu ndoa ya hao wapendwa. Na wewe ambao umeoa, heshimu ndoa yako kwa kutoangalia wake wa watu. Heshimu ndoa yako kwa kutoangalia waume za watu. Najua nilikuwa nazungumza nyinyi wa mama. Nyinyi wa mama najua wakati mwingine unajua Roho wa Mungu wakati mwingine akiingia unaweza kuongea watu wanao huyu mtu ni wazimu. Roho Mungu. Wakati mwingine ninawaona huko nje ninashangaa hawa mama. Mnavaa vinguo vifupi. Vifupi. Lakini mkifika waume zenu mnalala na nguo.